Yatosha hapa mpendwa, nisikilize nikwambie mambo mazuri kutoka kwa Yesu.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza.
Zaburi ya 103 mstari wa 3, neno la Bwana linasema akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa. Hata kama uko hospitali unaumwa, tangazo limetoka mbinguni, kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona. Mwamini Bwana, muimbie Mungu, mchezee Mungu nyimbo za sifa, na wewe utapokea uponyaji.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova,
Mwokozi wangu mimi, nimemuona Yesu kwenye mapito yangu,
Mwokozi wangu Jehova,
nimemuona Yahweh
Yesu, Mwokozi wangu Jehova,
Notation Records, Van V producer matata sana huyo.
Mwokozi wangu Jehova,
Nimemuona Yesu Mwokozi wangu mimi,
nimemwona anapendeza,
nimemuona Yahweh kwenye mapito yangu yote,
nimemwona anapendeza,
akinivusha Yesu,
nimemwona
akinishika mkono,
anapendeza,
hata kama uko gerezani utamuona Bwana. Usikate tamaa, usiogope.
Anapendeza.
Nimemuona Bwana kwenye maisha yangu, nimemuona Yahweh kwenye familia yangu mimi. Na wewe hapo ninakushauri umuamini Yesu, utamuona. Utamuona ukiwa hospitalini, utamuona Yesu hata kama una kesi, utamuona Yesu hata kama unadaiwa, maana Yesu ni mwaminifu. Ukiwa na mapito ndugu yangu, anza kuimba. Paulo na Sila gerezani waliimba, walipoimba, waliposifu, milango ya gereza ikafunguka. Nimemuona Yesu Mwokozi wangu mimi,
Anapendeza,
nimemuona Yahweh kwenye mapito yangu yote,
anapendeza,
akinivusha Yesu,
nimemwona
akinishika mkono,
anapendeza,
hata kama uko gerezani utamuona Bwana. Usikate tamaa, usiogope.
Anapendeza.
Nataka nikwambie mpendwa, kwenye dunia hii nimeona mambo mengi. Sio kila aliyoko gerezani amefanya makosa. Unapopata pito lolote, kaa chini, tafakari. Wakati mwingine jaribu lako ndio mlango wako wa kupandia, lakini lazima ukae chini umtafakari Kristo, umuombe Mungu ili akuvushe hapo. Wakati mwingine unakuwa huna nguvu ya kuomba mpendwa, lakini nguvu zako zinatoka kwa Bwana utakapoamua kusifu na kuabudu. Imba nyimbo za sifa, fungua vitabu vya tenzi, imba nyimbo za kuabudu, utamuona Bwana. Maana Paulo na Sila walipoimba walifunguliwa. Mungu aliweza kufunga makano ya simba yasimzuru Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego. Moto haukuwaunguza hata kama walitumbukizwa kwenye moto. Mpendwa, hata kama kuna moto hautakuunguza, hata ukipita kwenye mkondo wa maji hautakugarikisha, lakini kanuni na masharti kuzingatiwa. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.